Kwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki NMB kwa wale ambao wako mikoani Mbeya. Karibu katika chaneli hii pendwa ambayo inakufundisha na kukuelimisha masuala mbalimbali ya mahusiano. Nipende kuchukua nafasi hii pia kukupongeza kwa wewe ambaye unatazama video hii sasa hivi, kwa wewe ambaye unatazama channel hii pia kwa sasa hivi. Jioni ya leo nataka niweze kushare na wewe kitu kidogo sana ambacho kitakwenda kujenga katika mahusiano yako, kitakwenda kujenga katika mahusiano yako. Nayo si nyingine bali ni katika upande wa namna ya kuweka wazi, kujiweka wazi katika mahusiano yako, kuweka uwazi kwa mwenza uliye naye. Tunaposema penzi lenye uwazi tunamaanisha nini? Nimekuwa nikipokea malalamiko ya wanaume wengi kulalamika kwamba hawapati tendo la ndoa la kutosha kwa wake zao, lakini pia hata baadhi ya wanawake au baadhi ya wanaume pia wamekuwa wakienda mbali zaidi na kusema kwamba mke wangu hana hisia za kimapenzi. Tunaposema inapofikia mtu hana hisia za kimapenzi, kuna visababishi vingi ambavyo vinapelekea. Moja ya sababu nyingi pia ambazo huwa zinatokea mpaka mtu anajikuta katika hali kama hii, wengi wao hasa shida hasa kubwa huwa ni katika upande wa matumizi ya uzazi wa vidonge vya uzazi wa mpango ama njia za uzazi wa mpango ambazo wengi wanawake wanazitumia hizi njia, ndio ambayo huwa inapelekea mtu anajikuta katika hali kama hii. Lakini tayari wewe ni mwanamke umeshajigundua uko katika changamoto kama hiyo, umegundua kwa namna moja ama nyingine huna hisia na mwenza wako, hisia za kimapenzi hazipo. Unafanyaje? Unatengeneza mazingira gani ili kuweza kuboresha hisia za kimapenzi? Sasa tunaposema unaweka uwazi katika mahusiano yako, kwamba cha kwanza ukishajigundua kwamba una changamoto kama hiyo ama una shida kama hiyo, hebu fikiria upande wa pili, fikiria mume wako anajisikiaje, fikiria mume wako anaridhishwa na nani au atapewa na nani tendo la ndoa. Let's say wewe ni mwanamke uko kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano, yapata sasa mwaka, yapata sasa miaka miwili, miaka mitatu, umekuwa ukimuona kabisa mume wako ni mtu ambaye anapenda tendo la ndoa, lakini hujataka hata siku moja kushughulika na kuweza kuumiza akili yako, nifanyaje namna ya kuweza kuhakikisha kwamba namridhisha mume wangu, namtengenezea mazingira. Tunaposema kuweka uwazi, pia ikiwemo pia na kutengeneza mazingira ambayo utafanya kwamba tendo la ndoa lijidhihirishe, mazingira ambayo hayatakuwa magumu kwa mume wako kukuomba tendo la ndoa ama kukuhitaji kwa ajili ya tendo la ndoa. Hapa ndipo wanawake wengi hufeli. Kwa mfano, mwanamke ambaye anapenda kulala na nguo na nguo kama nguo ama kwa lugha nyingine sema nguo za ndani, unalala na chupi yako ama unalala umevaa suruali. Nimepokea kesi moja kwa hapa mkoani Mbeya, huyu mwanaume analalamika, mke wangu analala na suruali. Baada ya kuongea na huyu dada akaniambia kwamba mimi nalala na suruali kwa sababu kuna baridi kubwa sana kwa hapa mkoani Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukaona kweli mwanamke yuko sahihi kwamba kweli anasikia baridi, lakini ameshindwa kuangalia upande wa pili kwamba mume wangu atachukuliaje, lakini pia hili baridi ninalojisikia hivi nikijifunika blanketi nikamkumbatia na mume wangu inakuwaje? Anashindwa kutambua kwamba kumbe miili inapokuwa iko wazi kwa wanandoa, ule mgusano. Katika vile vipindi vyangu vya redioni ambavyo wanaviweka kwa njia ya sauti hapa katika chaneli yangu ya YouTube, nilishawahi kufundisha umuhimu wa mgusano. Mgusano ni ile contamination baada ya ngozi kwa ngozi na ngozi, hasa hasa kwa wale watu ambao tayari wameshaanza kuishi pamoja, yani mke na mume. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mgusano. Sasa mwanamke ambaye hauko wazi, mwanamke ambaye hautaki kujenga hali ya mgusano, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kusababisha hisia za kimapenzi. Itakuwa ni ngumu sana kumtengenezea mazingira ambayo yatamfanya mume wako akuombe tendo la ndoa ama ahitaji tendo la ndoa. Lakini pia kuna mazingira mengine hata wewe mwenyewe pia unatakiwa uanze kujilazimisha. Unaona kabisa nimetumia vidonge vya uzazi wa mpango au nimetumia dawa za uzazi wa mpango, tayari vimeshaniathiri. Naweza nikakaa wiki nzima, naweza nikakaa wiki mbili sijapata Hisia za kimapenzi. Sasa nifanyaje? Kama kweli unampenda mume wako, kama kweli unampenda mwenza wako, hapa ndio mahala ambapo unatakiwa ufanye nafasi yako kama mwanamke na uchukue hatua katika hili. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa una hiyo shida, lakini ukaanza kulazimisha mwili, ukaanza kujilazimisha wewe mwenyewe binafsi, ili mwisho wa siku uweze kushindana na ile hali. Ukishashindana na ile hali, uangalie sasa namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia mume wako, namna gani utamfanya mume wako asiboreke hata kama hisia za kimapenzi hazipo. Kwa hiyo ukitengeneza uwazi wa kihisia, uwazi wa kimapenzi, utatengeneza pia hali fulani ambayo haitokuwa ngumu. Wazungu wanasema you put yourself available to your husband. Unajiweka available muda wote, mume wako akikuona tu awaze tendo la ndoa. Ndivyo ambavyo maisha ya kimahusiano yanatakiwa yawe hivyo. Lakini utakapokuwa unaweka mazingira magumu, mko wenyewe tu sebuleni, unavaa nguo za ajabu, unavaa hata zile nguo ambazo zinaweza zikakuhamasisha, nguo ambazo zitakuwa ni za mitego kiasi fulani, ambapo hata mwanaume akiona kabisa, anaona kabisa mke wangu hapa ananihamasisha, mke wangu anaponihitaji. Lakini sehemu nyingine pia katika kuweka uwazi wa kimapenzi ni kuweka wazi bayana na wewe hisia zako. Hata kama hujisikii hamu ya kimapenzi, mwambie mume wangu nakuhitaji, mwambie mume wangu nimekumisi. Inawezekana kweli mume wako, mwili wako unaweza ukawa umeharibiwa na haya madawa ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa wanawake wengi wanakosa hisia za kimapenzi, lakini anza kuulazimisha mwili. Mwambie mume wangu najisikia hamu na wewe, mume wangu nimemiss sex na wewe, mume wangu nimemiss kufanya mapenzi na wewe, mume wangu nimemiss kutombana na wewe. Kauli kama hizo zitamfanya mwanamke ahamasike. Kauli kama hizo zitamfanya mwanaume apate msisimko kuona kwamba anajaliwa, anathaminiwa. Kwa hiyo utakapoweka wazi, utamtengenezea mazingira pia hata mwenza wako, ili asiwe na ugumu kwa kiasi kikubwa pindi anapokuwa na kuhitaji kwa ajili ya tendo la ndoa. Unani sasa hivi kama ni mwanandoa, unaweza ukashare video hii kwa rafiki yako, lakini pia naomba usubscribe katika chaneli yangu hii. Hapo chini kuna kibatani ambacho cha kusubscribe. Subscribe ama jisajili ili pindi nitakapoweka audio video nyingine ama audio nyingine. Nina video nyingi sana, nina audio nyingi sana ambazo pia huwa kuna radio hapa mkoani Mbeya huwa ninafanya vipindi vya mahusiano kila Jumanne na kila Jumatano saa 8 mchana lazima niweke kipindi ambacho wanafanya redioni. Vipindi vyangu huwa vinakuwa kwa njia ya audio ama kwa njia ya sauti kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, kuna audio nyingi sana zina mafundisho mengi sana ya kimahusiano, na kusihi hebu zifungue na uweze kuziangalia. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kwa mawasiliano, kwa wewe ambaye unahitaji ushauri na saa, unahitaji kuweza kuongea na mimi, kushauriana masuala mbalimbali ya kimahusiano, unaweza ukanitafuta kuongea na mimi kwa ushauri na saa. Gharama ya ushauri na saa ni shilingi 5,000. Nipigie simu kwa namba ifuatayo, ama unaweza ukanicheki pia moja kwa moja WhatsApp 0745218212, 0745218212. Hiyo ni namba yangu ya mawasiliano ya kawaida. WhatsApp namba yangu ya chini na kuwekea hapo, lakini yenyewe namba yangu ya WhatsApp inaenda kwa 0765 0765493645, 07645493645. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki tunapokwenda kumaliza siku ya leo.